Mtazamaji wa Global TV, it's me Given Mashishanga. Karibu sana kwenye meza ya Stories za Town. Lakini tu nashukuru sana Vodacom ambao wamekuja na ofa yao nyingine tena wakikwambia yajayo yanafurahisha. Hapa unaweza ukanunua kifurushi chako cha shilingi 1000 kupitia mtandao wako wa Vodacom na ukaperuzi bure kabisa kwenye ukurasa wa Instagram. Na hiyo ni kwa Vodacom pekee. Asante sana Vodacom. Lakini katika story ya town siku hii ya leo hii hapa inakwenda kwake Diamond pamoja na Wema. Diamond bwana, kama ukikumbuka, tarehe 14 ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album yake ya A Boy from Tandale. Siku hiyo ndiyo alikuwa na review ngoma yake huko nchini Kenya. Na katika uzinduzi wake, kama unakumbuka, crew nzima ya Wasafi iliungana pamoja na Diamond Platnumz kuelekea nchini Kenya kumpatia support, na kweli ukumbi ule kilinuka mbaya na mambo yalikuwa ni moto sana. Lakini sasa zile za chini chini ya carpet ambazo tumezipata kupitia Global TV Online ni kwamba kumbe Diamond wakati anaondoka nchini Tanzania kuelekea Kenya hakuondoka peke yake, aliondoka na mwanadada machachari sana ambaye anaitikisa sana bongo. Huyu si mwingine ni Wema Sepetu. Okay, waliondoka na Wema Sepetu na waliambatana wote kwenye uzinduzi huo wa album ya A Boy from Tandale. Inavyosemekana kutoka kwa mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz ambao waliongozana wote kuelekea nchini Kenya, alisema kwamba ni kweli Diamond aliongozana pamoja na Wema. Shushu huyo alisema kuwa mashabiki wengi walipofika mjini humo walisikika wakisema kwamba Diamond na Wema wameamua kumkata maini Zari kwa kujilipua na kuonyesha mikogo ya hapa na pale katika viwanja mbalimbali nchini Kenya. Na akasema kwamba inasemekana kuwa Diamond ameamua kujilipua, maana kwenye ziara ya kikazi kama hizi mara nyingi Zari huwa anakuwepo. Yaani mara nyingi Diamond anaambatana na Zari lakini sio Wema. Sasa hapa ili kuweka balance, mzani ukae fresh, tukaamua kumvutia waya Diamond Platnumz kupitia simu yake ya mkononi. Na tulipompigia kutaka kujua ukweli kuhusiana na suala hili, je, ni kweli aliambatana na Wema kuelekea nchini Kenya? Hatukuweza kumpata kupitia simu yake ya mkononi. Wema vile vile hatukuweza kumpata kupitia simu yake ya mkononi. Sasa majeshi tukarudisha pale kwa sababu crew nzima ya Wasafi ilikuwa nchini Kenya kwa ajili ya uzinduzi wa album hiyo. Na hapa tukamtafuta Babu Tale na kutaka kusikia kutoka kwake kuhusiana na issue hii hapo. Lakini baada ya kumpigia Babu Tale simu iliita, baadaye akapokea. Akasema kwamba ni kweli Wema tuko naye huku, lakini siwezi kuongelea suala hilo kiundani. Labda uniulize kuhusiana na habari za kikazi. Jina langu ni Given Mashishanga. Zaidi tu nikukumbushe mtazamaji wa Global TV ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia hapa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iwe ni iOS. Kumbuka application hii ni bure kabisa, na hapo utafurahia vipindi vingi vizuri na utaenjoy sana. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea and kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.